السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii tuliyoitaja anaelezea usheria ambao usheria huo ni usheria wa kufaa kupunguza swala kwa msafiri awapo katika safari. Aya hii ameibainisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa vitendo vyake na kauli zake. Amepokea as-sahabiyu al-jalil Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, والحديث عند الإمام البخاري ومسلم. قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر فيجمع بينهما، وإذا زاغت قبل أن يرتحل صلى الظهر ثم ركب. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotaka kusafiri kabla ya jua kupondoka kuelekea upande wa magharibi, bimaana kabla ya wakati wa dhuhuri kuingia, akhara adh-dhuhra ila waqti al-asri, anaichelewesha swala ya adhuhuri mpaka katika wakati wa swala ya al-asri.
Kisha anakusanya baina ya swala hizo mbili, anaziswali ndani ya wakati mmoja. Huo ni wakati ambao jua bado halijapondoka kuelekea magharibi, kwa maana bado wakati wa dhuhuri haujaingia, kuonyesha ya kwamba msafiri anaruhusiwa kuunganisha swala anapokuwa safarini, na haruhusiwi kuunganisha swala akiwa bado hajaianza safari yake, hasa ikiwa huo wakati wa adhuhuri haujaingia. Ni haramu kufanya hivyo, kwa sababu ndani yake kuna kuitoa swala nje ya wakati wake. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika utaratibu wake alikuwa anapotoka katika mji ndiyo huwa anaanza kupunguza swala, na hii ni sunna kwa msafiri. Unaposafiri umeruhusiwa kupunguza swala na umeruhusiwa kuunganisha swala hizo, kama tutakavyoona katika hutuba hii ya leo. As-sahabiyu al-jalil Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu naye anaelezea kwamba lamma kharaju ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yajma'u bayna adh-dhuhri wal-'asri wa bayna al-maghribi wal-'isha, فأخر الصلاة يوما فصلى الظهر والعصر جميعا، ثم دخل ثم خرج فصلى المغرب والعشاء جميعا. Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu anasema pindi walipotoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Tabuk, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakusanya baina ya adhuhuri na alasiri, na alikuwa anakusanya baina ya magharibi na isha. Thumma akhara as-salata yawman, kisha siku fulani akawa ameichelewesha swala. Fasalla adh-dhuhra wal 'asra jami'an, akaiswali adhuhuri pamoja na alasiri kwa pamoja. Mwanzo alifanya jam'u taqdim, na kisha katika mara nyingine akawa amefanya jam'u ta'khir, ukusanyaji wa kutanguliza na ukusanyaji wa kuchelewesha. Hii mara ya pili, akhara salata yawman fasalla adh-dhuhra wal-'asra jami'an, alichelewesha bimaana alifanya jam'u ta'khir, akaunganisha swala ya adhuhuri na swala ya alasiri ndani ya wakati wa swala ya alasri. Thumma dakhal, kisha akaingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharaj, kisha akatoka. Fasalla al-maghriba wal-ishaa jami'an, akaswali magharibi pamoja na al-isha, akaziswali kwa pamoja. Ukizitazama kwa makini hadithi hizi mbili utakuta zinajulisha juu ya jam'u at-ta'khir na jam'u at-taqdim. Hadithi ya Anas inaonyesha jam'u at-ta'khir na hadithi ya Muadh ibn Jabal inaonyesha jam'u at-ta'khir na jam'u at-taqdim. Zote amezifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ya Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullah fi al-Irwa, ni hadithi ambayo ni sahih, ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Al-Irwa, Irwaul Ghalil, kuonyesha ya kwamba msafiri anaruhusiwa kuunganisha swala mbili, adhuhuri na alasiri, ukazitanguliza, yani ukatanguliza jamu, ukaswali wakati wa adhuhuri ile adhuhuri yenyewe na ukaiswali alasiri ndani ya wakati wa adhuhuri. Jambo hilo linafaa kwa mujibu wa hadithi tulizozisoma. Lakini pia ukaona ucheleweshe, ukaichelewesha adhuhuri ukaja kuiswali katika wakati wa alasri, jambo hilo linafaa kwa msafiri. Lakini pia Itafaa kufanya hivyo hivyo katika swala mbili ya maghribi na isha. Hili ni jambo ambalo linafaa. Kuhusiana na jam'u ta'khir, wengi katika wanawachuoni wanaona hakuna neno juu ya kufaa kwake. Kuhusiana na jam'u taqdim, baadhi ya wanawachuoni wanaona ya kwamba haifai kufanya hivyo. Wasahihu jawazuhu lithubuti alhadith ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na usahihi ni kufaa kufanya hivyo kwa kuthibiti hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana al-Imam Al-Khattabi rahimahullah wakati anaelezea hadithi hii ya Muadh akaelezea khilafu hiyo, lakini akasema wa dhahaba aktharu ulama ila jawazihi, na wakaenda wengi katika wanawachuoni juu ya kufaa kufanya jam'u taqdim. Wa hakadha qala al-Baghawi fi sharh as-sunnah, na kama hivyo hivyo ameelezea al-Imam al-Baghawi rahimahullah katika kitabu chake Sharh as-Sunnah. Kwa ni jambo linalofaa kwa sababu hadithi imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msafiri anatakiwa afahamu pia ya kwamba anapokuwa safarini, as-sunna an yusalli rak'atayn rak'atayn madama musafiran. Msafiri anatakiwa anapokuwa safarini, anatakiwa afahamu ya kwamba sunna kwake yeye ni kuswali rakaa mbili mbili maadamu bado yuko safarini. Ataswali ya dhuhuri rakaa mbili, ataswali al-asri rakaa mbili, magharibi hataipunguza, ataiswali kama ilivyo, lakini al-isha ataipunguza na ataiswali rakaa mbili. Wa hakadha kana fi'luhu sallallahu alayhi wasallam, na hivyo ndivyo ilikuwa kitendo chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal dawama ala dhalika hatta tawaffahu Allah jalla wa ala, bali amedumu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kufanya hivyo mpaka alivyofishwa na Mola wake Allah jalla wa ala, kuonyesha ya kwamba kuswali rakaa mbili mbili uwapo safarini ni sunna ambayo imesisitizwa mno. Bali baadhi ulama, baadhi ya wanawachuoni wao wakaona ya kwamba yajib ala almusafir an yusalli rak'atayn fi safar wala yajuzu lahu an yusalli arba'a. Baadhi ya wanawachuoni wao wakaenda katika msimamo wa kuona ya kwamba kuswali rakaa mbili ni wajib na haifai kwa msafiri kuswali rakaa nne awapo safarini. Laqad akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi min hadith Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qala kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam min al-Madinah ila Makkah fakana yusalli rak'atayn rak'atayn hatta raja'na. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inathibitishwa na Anas kwamba alisafiri kuelekea katika mji wa Makka, yeye na Anas na wengineo katika masahaba. Kwa hiyo akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huko safarini huko alikuwa akiswali rakaa mbili mbili mpaka waliporejea, haijaonekana kwake yeye akiswali rakaa nne. Mpokezi wa hadithi hii akawa amemuuliza Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, kam aqamtum, mmekaa kitambo gani huko Makka? Na katika riwaya aqamtum shay'an bi Makka, mlikaa kitambo chochote huko Makka? Faqala aqamna ashra. Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu akasema tulikaa huko Makka siku 10. Kwa hiyo siku 10 zote hizo walizokaa kule, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali rakaa mbili mbili. Sawa sawa awe alikaa pale pale Makka au alitoka katika baadhi ya maeneo mengine kama ilivyothibiti kwamba aligura, alikaa Makka siku fulani akatoka akaingia sehemu nyingine, akaingia sehemu nyingine, lakini kwa kule alikotoka yeye anazingatiwa ni msafiri. Kwa maadamu wewe ni msafiri, Utaendelea kuruhusiwa kupunguza swala ukaziswali rakaa mbili mbili, na kufanya hivyo ni jambo ambalo linapendeza mno, kama anavyosema al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Na kufanya hivyo ni kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usikubali kuipuuza sunna hii, maadamu uko safarini swali rakaa mbili. Lakini pia kwa mujibu wa hadithi sahihi hakuna kikomo maalum kwamba ukikaa siku 5 kama wanavyosema Shafiia ndiyo utaswali rakaa 4. Ukizidisha ukikaa siku 7, 8, 10 utaswali kama muqim. Kwa mujibu wa hadithi sahihi ni kwamba hata kama utakaa siku 8, hata kama utakaa siku 10, hata kama utakaa siku 19, bado utaendelea kuruhusiwa kupunguza swala. Sio kupunguza tu, bali utaendelea kuruhusiwa kufanya jamu takdim na jamu taakhir. Na hilo ni kwa sababu ya hadithi hii tuliyotangulia kuisoma na kwa hadithi nyinginezo ambazo tutakazoziona katika hutuba hii. Laqad akhraja al-Imam al-Bukhari wa ghayruhu min hadith Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ba'd asfarihi 19 yawman yaqsuru as-salah. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu anasema alikaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya safari zake. Wanaelezea al-mufassirun au ashurah, wale wenye kusherehesha hadithi hii na nyinginezo, wanasema ya kwamba hapa hadithi hii Abdullah ibn Abbas alikaa katika Fathu Makka, wakati wa Fathu Makka alikaa siku hizo. Kwa ndani ya siku hizi zote alizokaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipunguza swala. Na ndio maana Abdullah ibn Abbas akasema wa nahnu idha aqamna 19 yawman naqsur, na sisi tukikaa siku 19 tutaendelea kupunguza swala, kwa kuweka tahdidi kwamba mwisho ni siku 5, mwisho ni siku 7, na wengine wakielezea tofauti na hivyo. Kwa mujibu wa dalili hii na nyingineyo nitakayoisoma, ni jambo ambalo ni khilafu sunna. Sunna ishakuwa iko wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipunguza swala siku 19, bali Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma yaqul, Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma anasema aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitabuk 20 yawman yaqsur as-salah. Alikaa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam huko Tabuk, alikaa siku 20. Katika siku 20 zote hizo alizokaa alikuwa akiendelea kupunguza swala. Kwa inafaa kwa msafiri kupunguza swala wakati ule atakaokaa, kama ni siku wiki, kama ni siku 15, siku 19, hata ukifikisha siku 20. Wanaeleza wanachuoni kwa mujibu wa hadithi hii ya Jabir ibn Abdullah kwamba jambo hilo halina neno, kwa sababu imethibiti hadithi na ameelezea vizuri hayo Al-Imam Al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah na Al-Imam Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahumullah ta'ala, ya kwamba jambo hilo litafaa ijapokuwa ni khilafu al-madhhabi. Ndugu zangu ni Waislamu, kwa kuwa